Azam TV imezungumza na ndugu wa Mzee Kuminya Sambo ambaye alikuwa akiishi peke yake baada ya kutengana na mkewe kwa muda mrefu, ambao wanadai kuwa kifo hicho kimewaacha na sintofahamu ya nini kilitokea kwa baba yao.
Nikawa nimepata taarifa ya kupotelea kwa Mzee Kuminya Sambo. Lakini nilipofika mazingira haya, kuangalia mazingira ya nyumbani pale, hapajaonyesha ishara yoyote ya kwamba palikuwa na purukushani yoyote, ila panaonyesha tu kama mtu alifungua mlango kwa amani na kuchukuliwa katika hilo eneo la nyumbani. Lakini alipokuwa amepotea, wananchi waliendelea kwenye namna ya utafutaji. Wametafuta kwa bidii zote kutoka siku ya tarehe 9 mpaka jana, ndipo tulipokutana na baadhi ya vitu tofauti tofauti njiani, na mwishowe ikaonekana amepatikana katika sehemu amelazwa. Lakini katika kulazwa, marehemu alishakufa kwa muda mrefu sana.
Sisi kama wanaukoo tunasikitika ndugu yetu kwa kumtoa hivyo. Tunaomba jeshi la polisi litusaidie, watupe msaada kwa uchunguzi zaidi.
Tulikuta amekatakatwa kichwani pa mapanga, kifuani, kisha mguu mmoja na sehemu ya kichwani. Hilo panga likatwa sehemu ya kichwani.
Baada ya kufika pale, daktari alichunguza ule mwili, ilionekana ule mwili ulikuwa na majeraha makubwa manne. Baada ya kutoa maelezo kuwa huyu bwana ameuawa kwa watu ambao hawajulikani, basi shughuli za kuamuru mwili uzikwe ziliendelea.
Kaimu kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe Garus Hyela amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa tayari upelelezi wa tukio hilo umeanza. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.